Hey, hey. We. Kwanza these are just brief. This is just a brief. Kwanza Senior Dave, I want to discuss something concerning Anita and you. That's number one. Number two, I congratulate Alfoga na huyu fisa amejitokeza kusaidia huyo na huyu msichana amekuwa mdogo sana. Mbali na hiyo, huyo mama apelekwe kwa miti, Kamiti direct. Yeah, apelekwe kwa miti, Kamiti direct. Okay, that was not my topic. Hiyo nitakuja nayo kwa episode ingine. What I wanted to say here, Senior Dave, hoa mwanamke mwingine. What I wanted to say, Senior Dave, nimesikia Anita anasema ati anangoja mgeni kila mara. Unajua huyu mama amezoea mafans sana, amezoea fans sana, anapima akili za fans, anataka kuona fans anaongea nini. Amezoea kupima akili za fans kila siku, kidogo kidogo akikosana hivi, huyu si mwanamke wa kuishi. Yaani kila siku akikosana kidogo, ameshabeba vitu za nyumba, amepotea nayo. Kila siku ako tu hivyo. Mimi kwa roho yangu, mtu ambaye nimemtolea mahari, bado anakuja anasema nataka kuleta mgeni. Let's hope for the best as you mgeni Senior Dave. Nikiona jamaa mwingine, wewe hiyo siku mambo yako kwisha. Kwisha. Na I wonder, mtu nimeoa, nimetolea mahari, alafu bado unatangatanga kwa sababu ya makasiriko ya kishenzi kishenzi. Mwanamke ambaye umemtolea mahari, anaenda hivi arudi hivi, aende hivi, akikosa kana kidogo mtu akikosa mafuta kwa nyumba amesha nuna, akikosa chumvi amesha nuna. Yaani haizi kaa chini na bwana yake watengeneze maisha, watengeneze maendeleo, watengeneze mali. Yaani mwanamke wa kusumbua sumbua tu. Huyu mwanamke ambaye huyu ni that kind of woman ambayo itakufulushisha na utakufa maskini. Hiyo si mwanamke wa kuishi. Dave, tafuta mtu wa kuishi. Huyu anaita aki huyu mama huyu. And I just feel that unanifanyia hizo, I feel like unanifanyia vitu kama hizo. I feel that you are my wife, unanifanyia vitu kama hizo. Senior Dave, wacha kubembeleza huyu unless otherwise. Alafu mafans, wacha kubembeleza huyu mwanamke. Msimbembeleze, msimbembeleze. Ati wengine wana bado wananiambia sijui keep going, sijui nini. Instead umpe advice ajue Mungu, wewe unampea advice ya keep going. Keep going wapi? Ati keep going, keep going where? Instead upe mtu advice ambayo inaweza msaidia kimaisha, wewe unamwambia I keep going. Surely. I keep going. Hey. Hey, hey. I keep going. Hmm? Mbona utakie madevu mazuri? Na nilikwambia utarudiana na Dave upende usipende. Hiyo wacha hizo maneno unasema sijui oh, utaleta mgeni hapo sijui oh, hizo ni zako. Kitu inakudanganya bado wewe ni mdogo na wewe ni shosho. Umesaka shosho. Umekaa nyanya. Umesaka nyanya. Hata tukiangalia hiyo josi yako hii josi. Josi imeshatoka nje. Huku imetoka nje. Bado kitu inakudanganya wewe ni msichana mdogo. Kumbavu. Mimi kama hizi rudiana na Dave, kani uende ukiendanga na sitaki kukuona kwa online. Unless otherwise nita hack hiyo YouTube channel yako. I will hack it. Utabaki zero kama hiyo YouTube channel inakuweka matako yake fure fure kuongelea watu vibaya. Mimi umenikasirisha, yaani nimekasirika na kusikia unasema sijui unangoja mgeni. But I hope hiyo mgeni ni Senior Dave. Kama sio yeye, wewe nani alikwambia wanaume wako tofauti? Nani alikuwa, ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi wanaume wako tofauti? Wanaume ni wale wale.
Better the devil you know than the angel you don't know. Better the devil you know than angel you don't know. Sasa wewe acha ufala, tulia na Senior Dave, mtengeneze maisha yenu. Senior Dave akileta mchezo, tia yeye mimba twins. Kweni watoto watatu abebe naye aende nayo kama ataweza. Mweke mimba three children. Vivian akuwe ya four. Azae watoto wanne pacha. Triple pacha. Toke naye aende kama ataweza. Kila mara uweza kuwa unasumbua sumbua hapa, unapea Dave stress. Unapea Dave stress ya kutafuta nyumba kila mara. Hiyo pesa zote anatumia kutafuta nyumba, sanga nunua hata shamba, jenge mahali mkuwe na boma. Wewe kila mara wewe utasumbua sumbua tu. Alafu kidogo kidogo umekuja online. Unaandika pua, unaandika kisungu ambayo sasa zieleweki. Eh?